فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa kufanya tendo la ndoa na mke baada ya kuwa amemaliza nifasi yake, lakini kuna ile damu na uchafu unaofuatia baada ya nifasi unatoka bado? Aljawab, almar'atu annufasau la yajuzu lizawjiha an yujami'aha au yu'ashiraha fi mawdhi'i nuzuli nifasi qabla an tara tuhraha wa taghtasila ghuslan kamilan shar'iyyan. Jawabu ni kwamba mwanamke ambaye yuko katika hali ya nifasi au amemaliza nifasi, basi mume haruhusiki kumwingilia mke huyo wakati huo baada ya katika damu yake hiyo, isipokuwa mpaka atakapoona tahara, alama ya kutaharika kwake, na kisha akakoga josho la kisheria. Lianna inqitaa ad-dami wahdahu la yubihu almuasharata baina az-zawjayn, kwa sababu kukatika damu tu peke yake hakutoshelezi kuwa kunampa uhalali mume na mke kuingiliana. Walidhalika qala subhanahu wa ta'ala, wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, na wala musiwakaribie, yani kuwaingilia hao wake zenu mpaka damu yao ikatike. Fa idha tatahharna, na watakapokoga josho la kutakasa mwili mzima, sasa tahara yani hapo ndipo faatuhunna min haythu amarakumullah, waendeeni waingilieni kwa namna na pahala ambapo amekuamrisheni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo asifanye haraka kumwingilia mkewe baada ya kumaliza muda wake wa nifasi mpaka mke aone alama zake za kutoharika na kisha akoge josho kamili. Fa idha jama'aha qabla dhalika au makkanatuhu fahuma ala khata'in wa isyan. Kwa hivyo ikiwa atamwingilia katika hali hiyo, au mwanamke kwa maana mke akamsahilishia mumeo kuweza kumwingilia wakati ambapo bado hajajisafisha tahara kamili, basi wao wawili wote watakuwa makosani katika hali kama hiyo. Ama ikiwa mume hakujua kabla ya hapo, yeye kaona mkewe yuko tayari na mke akamdanganya mumewe katika hilo, fa idha khada'at almar'atu zawjaha bi annaha ightasalat wa tataharat fa'asharaha falithmu 'ala almar'ati almukhadi'a. Na kama ikiwa mume atadanganywa na mkewe, akasema mkewe kwamba kishajitoharisha yuko tayari, kumbe hayuko tayari, basi hapo itakuwa dhambi iko kwa yule mke aliyefanya udanganyifu. Wallahu ta'ala a'lam.